Ama kadri vinavyozidi kuongezeka, wanaposema mafuta yameisha, lakini kumbe mafuta hayajaisha. Huwa mnafanya ufuatiliaji gani ili kuhakikisha kama kweli mafuta hayo yameisha kwenye vituo hivyo?
Kimsingi tunachokifanya ni kwamba EWURA, nadhani wote wanafahamu, EWURA tuna timu yetu ya wakaguzi wa mafuta. Wako busy, wako mtaani. Hata sasa hivi tunavyoongea wamesambaratika nchi nzima, sio tu katika kanda yetu sisi ya kati.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo kwa kufanya hivyo tunafuatilia hivyo, lakini licha ya hivyo sisi kama EWURA tuna mifumo kadhaa ambazo tunazitumia kufuatilia hizi ile kiasi cha mafuta ambazo ziko kwenye kituo. Kwa hiyo sisi kwa kawaida tunahakikisha, ndio maana nasema ile inatusaidia sana kama tukiwa tunapata hizi taarifa kila siku na tunazitoa kwa sehemu mbalimbali ili kuhakikisha kwamba sio tu ya huyu mtu mmoja, ili kudhibitisha. Sasa kwa kufanya hivyo ni kama unakuwa kama vile unamuelewa mtu kwamba huyu kwa kawaida kila siku anakuwaga na mafuta kiasi fulani fulani fulani. Kwa hiyo ikishuka sana unaanza kupata kama ka alarm kwamba huyu jamaa imekuwaje kuwaje. Kwa hiyo inatusaidia katika ile kufuatilia na kuhakikisha kwamba bidhaa inapatikana.
Okay.
Mhm. Sawa. Katika hili mimi nataka kufahamu jambo moja.
Sawa.
Mmiliki wa kituo cha mafuta
Ndio.
amekata leseni yake EWURA, anafanya biashara yake ya mafuta. Swala zima la kuuza mafuta ni uamuzi wake mwenyewe kwamba aamke leo aamue kwamba leo siuzi mafuta, kesho nauza mafuta, au sheria inamtaka kwamba anatakiwa kila siku atoe huduma hiyo kwa jamii.
Ni swali zuri, asante sana. Sheria, labda naomba nijibu hivi.
Mhm.
Na kama navyosema hapa juzi, nashukuru tulifanya vikao kazi na hao wenye vituo. Kwa kweli vilikuwa vikao vizuri sana.
Mm.
Maswali yalikuwa mazuri, tuliulizana na wengine walitoa maoni. Lakini unajua, nadhani ni muhimu sana watu waelewe mchakato wa kupata leseni ya kuuza biashara, kuuza mafuta kwenye kituo ni mrefu. Okay?
Mhm.
Yaani ina matakwa fulani, kuna masharti yake, kitu ambacho hadi wewe ambao unaamua kuja kuomba leseni unatakiwa uwe tayari umeshajikita kwamba kweli hii ni kitu ambacho niko tayari kufanya.
Ndiyo.
Kimsingi ni kwamba, yani naomba niseme kwa wazi, hii sio biashara ya kila mtu. Kuna tofauti kubwa sana ya kuuza supermarket na kuuza mafuta kwenye kituo cha mafuta.
Biashara ya kuuza mafuta sio biashara ya kila mtu.
Mtu.
Hapana, yani hiyo naomba ieleweke kwa wazi kabisa. Kuna tofauti kubwa sana kuuza supermarket na kuna kuuza mafuta kwenye kituo cha mafuta.
Mhm.
Masharti yake unatakiwa kuwa na yani kuna vielezo vingi ambavyo unatakiwa kuwasilisha. Ni yeye mwenyewe anakuja analeta maombi yake, tunaangalia hizo nakala za document. Na mara nyingi naomba nikwambie kwa wazi kabisa Fred, mtu anapowasilisha maombi ni mara chache sana ambao yani ombi inapita tu moja kwa moja, hapana.
Ndiyo.
Kwa kawaida analeta ombi, tunamrudishia kwamba hapana, umekosea hiki hiki hiki, naomba karekebisha, rudisha. Inaenda narudi hata mara tatu mara nne inawezekana, mpaka tunapokea kwamba haya maombi yako yamekamilika, tuko tayari.
Mm.
Sisi kama ofisi ya kanda tunaandika ripoti ambayo inaenda kwa wajumbe wetu wa bodi, ambao sasa wao mpaka wakae kikao wanachakata zile ripoti na kweli wanatoa maamuzi kwamba ndio huyu mtu kweli tumejiridhia kwamba huyu mtu yuko tayari, hii biashara anaiweza.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo sio mchakato mdogo. Kwa hiyo sisi upande wetu mpaka leseni inakuja kutoka, tunaamini, tuna uhakika kabisa huyu ni mtu ambaye yuko tayari kuingia kwenye hii biashara.
Ndiyo.
Yani mimi na juzi kwenye kikao kazi tulikuwa tunawaambia kwa mfano tu, ni kama vile kucheza mpira.
Mm. Ndiyo.
Unajua EWURA sisi kimsingi ni kama vile refa.
Mm.
Ukienda kwenye mpira, mimi nacheza, mimi napenda Liverpool kakaangu, okay?
Okay.
Mimi najijua kabisa kwamba wewe kama ni mchezaji wa mpira ukiingia kwenye field pale, kwenye stadium, uwanja wa mpira, ukimzaba kibao mwenzio ukiwa uwanjani, unapigwa red card.
Ndiyo.
Imetoka hiyo. Hayo ndio masharti, au sio?
Ndiyo.
Ukifanya sijui kitu gani unaambiwa hii ni foul.
Ndiyo.
Kufanya biashara ya kuuza mafuta ni hivyo hivyo.
Mm.
Kuna masharti yake ambayo yanaeleweka, na sisi upande wetu kama EWURA tunaamini madhali wewe ndio ambao umeamua kuja kuomba mpaka umefikia hatua kwamba umepewa leseni, ni kwamba umekubali hayo masharti ambayo yapo kisheria.
Mm. Mm.
Sasa hayo masharti yanamtaka auze mafuta kipindi chote. Lakini licha ya hivyo inamtaka awe na mafuta kwenye kituo chake ya ziada ya akiba kwa siku 3 ya mauzo.
Mm.
Kwa hiyo upande wetu sisi, hiyo unaposema kakaangu Freddy kwamba leo hii mimi nimeamua siuzi, kwamba leo hii mimi sina mafuta, funga.
Eh. Fungeni leo. Piga simu. Amina.
Na kuna wengine wanawahi kufunga vituo vya mafuta.
Fungeni leo.
Kwa upande wa masaa hapo imekaaje?
Hiyo kuuza kwa masaa ya kazi nini, hiyo mimi siwezi kumpangia, hiyo ni biashara yake, sawa. Lakini mimi issue yangu kama mdhibiti, kama yule refa ambaye anasimamia yale masharti kama nilivyokuambia, mimi issue yangu ambayo nasimamia ni kwamba je, nikija kwenye kituo chako kuna mafuta? Ni lazima kuwe kuna mafuta.
Yani.